Wanawake wa Mlandizi wote weupe isipokuwa huyu anafanana na mimi. Haya mama, eleza tatizo ni nini?
Kwanza naitwa Asha Shomari Matambo kutoka Mbwawa, kata ya Mbwawa, halmashauri ya mji Kibaha, wilaya ya Kibaha. Nasema kwamba kwetu Mbwawa tuna matatizo ya maji. Mwaka huu wa 10 uongozi ukija tukiwaeleza malalamiko yetu, lakini bungeni hawayatoi, tunabaki pale pale. Kwa hiyo tunatumia maji yasiyo halali. Pia tuna taasisi zetu mbili, zahanati ya Mbwawa pamoja na shule ya msingi Mbwawa, maji hawapati.
Labda nikuulize mama, kutoka hapa mpaka Mbwawa ni kilomita ngapi?
Je, naam, siwezi kujua.
Ni kilomita ngapi mzee? Kilomita ngapi? Kilomita 10, 12. Haya waziri, haya tumeshakusikia kuna naibu wa
Na barabara vile vile bado naongeza, barabara hatuna, mashimo mashimo, Matimbwa kule kuna daraja limevunjika, gari zilikuwa zinashindwa kutembea, na miundombinu hatuna. Tukipata lami miundombinu itakuwepo.
Wewe mama
Mimi Mzaramo na wewe Msukuma tunataka
tusukumane. Haya, kaa hapo hapo Mzaramu. Naibu waziri uanze jibu hilo la maji. Alafu waziri wa TAMISEMI ujue ujibu hilo la barabara ya kilomita 12. Haya.
Mlandizi oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, sina maneno mengi sana kusema, na kubwa tumepokea maelekezo hapa Mlandizi ndio vyenye vyanzo vyote vya maji tunaopeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo roho ya wana Dar es Salaam ipo hapa. Itakuwa si busara wananchi ambao wasipate maji. Tuna fedha za dharura zitatumika kwa udharura huu, wananchi ambao waweze kupata huduma ya maji. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi kama kijana nitafika pale na wataalamu wetu kuangalia namna ya kuwapatia huduma hii ya maji. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sasa nataka naibu waziri. Huyo ni naibu waziri wa maji. Leo ni juma ngapi?
Pili.
Jumapili.
Naam Mheshimiwa.
Sasa kesho chukua namba ya huyu mama kwanza.
Naam.
Mlandizi oye! Zege halilali. Si lazima tumalize hapa hapa. Haya Uweso, chukua namba ya huyu mama, mpigie kesho. Kesho muende naye Mbwawa ukashughulikie swala la maji. Mbwawa oye! Haya, waziri wa TAMISEMI, una TARURA, eleza namna ya kusaidia hiyo barabara. Wametaja kuna daraja limevunjika.
Mheshimiwa Rais
Ndio, huyu ni anaitwa Jafo, anatoka Kisarawe hapa. Ni mchapakazi eh? Haya, ni mchapakazi kweli. Haya, elezea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ni kweli barabara anayozungumza mama ni ile barabara ya kilomita 148 inaanzia Makofia, inakuja Mlandizi, inaenda Mzenga, Maneromango mpaka Vikumburu. Kwa hiyo jambo hili na ndugu yangu Kamwere, kwa sababu ni barabara ya TANROADS, tutalijadili vizuri kuangalia nini cha kufanya, na kwa vile ushatoa maagizo kule tulipokuwa Kisarawe, nadhani mambo haya tunaenda kuyajadili kwa upande wa serikali, hii barabara ambayo tayari imeshafanyiwa upembuzi yakinifu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais.
Haya, basi vizuri.